Shalom mtu wa Mungu popote pale ulipo, karibu na tukuambie tu kwamba tunakukaribisha katika ibada ya kesho, na madhabahu ya Mungu ipo tayari kwa ajili ya kukuhudumia, ipo tayari kwa ajili ya kunyonga wachawi kesho juu Alhamisi, siku ya pili ya ibada hii. Kumbuka tu mtu wa Mungu kwamba jana ilikuwa Jumanne na tuliona jinsi ambavyo wachawi waliteketezwa, jinsi ambavyo wachawi walinyongwa, wachawi walitundikwa kwenye vitanzi, wale wote waliokutesa kwa muda mrefu, waliokurudisha nyuma kwa muda mrefu. Nataka nikwambie kwamba madhabahu ipo tayari kwa ajili ya kuwanyonga na kuwateketeza siku ya kesho ya pili ya Alhamisi. Kwa hiyo nikwambie tu mtu wa Mungu, tayari maandalizi yamekamilika kwa asilimia 99 kuelekea katika ibada ya kesho ya Alhamisi. Ni wewe tu kuchukua hatua yako, ni wewe tu kuchukua kuja na imani yako, njoo na mgonjwa, andika majina ya watesi wako waliokutesa kwa muda mrefu, na hakika kupitia wiki hii, wiki ya kunyonga wachawi, hakika kila kitu kitakwenda kubadilika kwenye maisha yako, kwa sababu watesi wanakwenda kuteketezwa, watesi wako wanakwenda kumalizwa, mwisho wa watesi wako umefika na ni wiki hii. Kumbuka kesho Alhamisi kuanzia saa 4 asubuhi mtumishi wa Mungu atapanda saa 7, lakini ibada itakuwa imeanza saa 4 asubuhi. Kushiriki vipindi vyote, vipindi vya sifa, kusifu na kuabudu, vipindi vya maombi ya vita, maombi ya toba ni hapa hapa. Tayari madhabahu ipo tayari na inakusubiri wewe mtu wa Mungu kwa ajili ya kuja kufanya kazi moja tu kesho, kuendelea kuwateketeza na kuwanyonga wale wote waliokutesa na kukurudisha nyuma kwa muda mrefu.
Twende haraka haraka tu. Twende. Maanisha tu. Ehe. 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 Maanisha. Ehe. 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 Haya ndiyo majira, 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 haya ndiyo majira. Hii ndiyo saa, hii ndiyo saa, kwa jina la Yesu. Tulia kimya. Funga macho yako, tulia kimya. Tulia kimya. Funga macho yako, tulia kimya. Ndio umempandisha ama ni kwenye mti? Ndio. Yes. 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 Kila roho iliyoko ndani yako inanyongwa dakika hii. Roho iliyoko ndani yako inanyongwa. Roho ya kiu ya ulevi, kiu ya pombe iliyokusumbua miaka yote inanyongwa, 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 inanyongwa. Ndio, naona kitu cha ajabu kinatendeka. Hiyo roho inanyongwa, hiyo roho inanyongwa. Shetekepelikisitiki ipokora ndo setepa ikara ndo setekelipa izeteporosetekala irando korando setekelipaka izetekelipaka korando shalapo korzato.